Moja ya malengo makubwa ya klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi ni kuendelea kusalia na mchezaji wake raia wa pale nchini Zambia Clatous Chota Chama, ambapo ukweli kuhusu mchezaji huyo na klabu soka ya Simba ni kwamba uongozi wa klabu soka ya Simba umewasiliana na Clatous Chota Chama tena ili kuweza kumshawishi kuweza kusalia klabuni hapo, lakini sasa ni kwamba klabu hiyo tayari wameshatuma ofa yao kwa kiungo huyo, ila bado jamaa hajajibu chochote mpaka sasa. Sasa ni kwamba tumeweza kutafuta au tumeweza kuchekechua timu ambazo zinahitaji saini ya mchezaji huyo, ambapo kuna timu takriban tatu hapo kunako ligi kuu ya Tanzania bara ambazo zinahitaji saini ya Clatous Chota Chama, ambapo timu ya kwanza ni klabu ya soka ya IF, ambapo klabu ya IF imetuma ofa nono kwa kiungo huyo na ofa ambayo itaweza kumshawishi, lakini bado jamaa hajaweza kujibu chochote kuhusiana na ofa hiyo ambayo tunasema kwamba ni ofa kubwa na inaelezwa kwamba ni ofa kubwa kwelikweli. Lakini timu nyingine ni klabu ya soka ya Azam FC ambao wameonyesha uhitaji wa kiungo huyo na imefahamika ndani ya juma hili kwamba watakuwa wameshatuma ofa yao kwa mchezaji huyo Clatous Chota Chama. Lakini klabu nyingine ni klabu soka ya Yanga ambayo ndio klabu yenye uhakika mpaka sasa wa kupata saini ya Clatous Chota Chama. Hii ni kutokana na ofa yao kuwa bora zaidi na ushawishi wa kufanya vyema kimataifa. Bwana, ni kuhusiana na mchezaji wa klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akipeleka peleka klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi, na kuna timu tatu tayari zishatuma ofa, lakini timu ambayo imetuma ofa kubwa zaidi ni klabu soka ya Wanajangwani. Je, wewe kama mwana Simba unatamani Chama aendelee kubakia klabu soka ya Simba ama aondoke? Ni jambo ambalo pia tunatamani kuona komenti zako hapo chini ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Godson Jackson bwana, weka maoni yako hapo chini mambo yazidi kwenda vizuri zaidi na zaidi.